Hii ndo raha ya kuingia robo fainali. Haya ndo mavazi yenye hadhi ya mashindano. Hivi sasa tupo hatua ya robo fainali, tumeshafuzu, tunasubiria ambaye tutakutana nayo huko mbele. Kwa hiyo lazima tuanze kujiandaa na fainali, maana hii hadhi ya robo fainali tunavaa suti. Tukifika fainali kama hali ya hewa itaendelea hivi hivi Zanzibar. Unajua, kwanza nilikuwa nafikiria leo nivae msuli, msuli na wanaita kinini kile kizibao. Kwa sababu nikajua leo tena patakucha kama panapokuchaga Zanzibar. Zanzibar joto kweli kweli. Lakini nashangaa nimeamka asubuhi nakuta wingu lote limetanda, baridi limeanza kutokeza tokeza. Nikachungulia kwenye kabati yangu nikakuta kuna suti zimeshanyoshwa zimekaa vizuri, nikasema hewa hii hali ya hewa inanitaka nivae suti, na inanikumbusha kwamba sasa wewe ni msemaji wa robo fainali. Kwa haya ni mavazi ya kwenye hatua kubwa ya mashindano, na huku tunaelekea kwenye fainali. Inshallah hali itakuwa hivi hivi, tutavaa suti kali zaidi ya hii.
Hiyo zimeshanyoshwa nani?
Umekuta suti
Mbona mnachangiana?
Ndio hicho tulikuwa tunataka kujua nani.
Ila zimeshanyoshwa.
Zipo za kutosha kwenye kabati. Mimi ninapolala nikiamka tu hivi nachungulia kabati langu naliona lote lilivyo. Kwa naamua leo navaa nini. Ni bahati mbaya sijaoa bado. Nikishaoa najua hiyo itakuwa ni kazi ya mtu kunipangia pangia, lakini kwa sasa nazikuta ziko zote, mimi ndo naamua sasa nachukua ipi naenda nayo katika kwenye shughuli zangu za hizi za kila siku.
Sawa, tunaona vijana wanaendelea hapa na mazoezi. Nikitizama sura zao naona yani zimejaa bashasha na viongozi pia.
Yes, tunabashasha kwa sababu tunaendelea kuona mchoro ambao tunauchora unatokeza kile ambacho tunakichora. Tulichora kwamba tunataka twende hatua ya fainali, tucheze fainali na tuchukue kombe. Kufika robo fainali maana yake ule mchoro tayari umeanza kutengenezeka. Tumefanya vizuri kwenye makundi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imetuhakikishia kucheza robo fainali. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na unyonge, lazima tuwe na hii muda unaoiona, kwa sababu tunajua hapa robo fainali tutakutana na timu nyingine bora itakayotupa mchezo mzuri sana. Hapa tunatazamia mechi mbili. Mechi mbili. Moja tunaweza tukacheza na Simba Sports, tunaweza tukacheza na Azam FC hatua ya robo fainali, au tunaweza tukacheza na Mlandege. Hawa wote tuna historia nao. King Mputa anacheka. Hawa wote tuna historia nao. Mlandege tulicheza nao fainali msimu uliopita, wakatusumbua sana na mwisho wakapata ushindi, wakachukua kombe. Kwa hiyo tuna asusa nayo ambayo tumeiweka pembeni. Lakini Azam FC Azam walimngarisha kweli Kazadi msimu ule. Azam wanatukumbuka, yani Azam kila wakiiona Singida wanakumbuka kile ambacho King Kazadi alikifanya katika mechi dhidi ya Azam. Alifunga goli 4 peke yake. 4. Alichukua mpira kwa hat-trick, akaongezea na lingine leo moja. Kwa hiyo ikitokea tukakutana na Azam FC ni mechi nyingine kubwa, ni mechi nyingine nzuri ya kushuhudia, na insha Allah panapo majaliwa, mimi tamaa yangu tukutane tena na Azam FC katika hatua ya robo fainali ambayo kwa mujibu wa ratiba ninavyoiona tutacheza siku ya Jumapili katika uwanja wa Amani.
Hashimu Ibwe alisema kwamba kwenye Mapinduzi Cup, kwenye swala zima la waganga, Francis Kazadi ana mganga mzuri sana, na kwa upande wa Yanga akamtaja Crispin Ngushi kwamba wakija huku wanawaka, lakini mambo kienda kule
Waganga hao wa Mapinduzi.
Na yao mganga nani?
hajamtaja.
Mungu arogwi. Kinachoonekana hapa ni kipaji halisi. Yaani tafsiri yake ni kwamba kule bara kuna waganga walioshindikana. Ndio maana wakina Francis Kazadi wanashindwa kushaini kule bara. Lakini Zanzibar ukishavuka maji uchawi hauvuki maji. Hapa kinachocheza ni kipaji halisi. Kwa hiyo timu yoyote unapoiona ina perform, mchezaji yoyote ana perform, ule ndio uhalisia, kwa sababu Zanzibar Mungu harogwi.
Na mambo yanakwenda vizuri.
Na mambo yanakwenda vizuri. Lakini kiujumla, tukizungumzia mashindano yanaenda vizuri, ushindani ni mkubwa sana sasa hivi. Mmeshuhudia mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club, tuliingia kwenye mfumo wakatulabua. Siku ile nilisema hivi Jackie, Jeni akacheka sana. Nimemtaja Jackie.
Wanalabua.
Jeni akacheka sana.
Jaki imekukaa hiyo.
Nimemtaja Jackie ex wangu.
Sasa hivi ni ex yule.
Jeni amecheka sana aliposikia.
Masana mbona unaturusha kwanza hapo?
Umeelewa eh?
Hapo kwa Jaki.
Hapo Jaki kwanza. Tutulie kwanza hapo.
Tutulie kwanza hapo, tutaparudia. Lakini hii inaonyesha ugumu wa mashindano. Simba walikuwa wanaitaka sana mechi na sisi tulitaka, lakini tayari sisi tulikuwa tumeshafuzu. Kwa hiyo walipata wanachokitaka, na inshallah mimi nawaombea kheri Simba, tukutane nao huko mbele mbele, kwa sababu bado tuna hamu nao, bado ni timu nzuri ya kucheza nao, bado ni timu ambayo mashabiki wana hamu ya kuitazama Singida na Simba. Lakini halikadhalika Azam FC tunawaombea nao tukutane nao katika hatua ya robo fainali. Uwe ni mchezo mzuri sana, kwa sababu ni lazima tupitie tena mafaili ya zamani, tujikumbushie. Kuna raha pia ya kujikumbushia. Hata Jeni huwa anajikumbushia.
Napasha viporo.
Jeni huwa anapasha viporo, kuna raha yake.
Wakati nyinyi mnawataja hao Yanga Afrika wenyewe kupitia kwa msemaji wao Ally Kamwe anasema wanatamani sana kukutana na Simba, japo wana hofu, hawaogopi lakini wana hofu kukutana na Singida na Azam FC. Ninyi kwenu kauli kama hii mnaipokea?
Yaani mimi ambacho nimekiona Mapinduzi Cup ya msimu huu, kila mtu na mai wake. Yaani msimu huu Mapinduzi kila timu ina mai wake. Yanga wametangaza mai wao, wanamtaka Simba wamle bara na visiwani. Singida mai wetu katika msimu huu ni Azam FC. Tunamtaka sana. Japo tunajua mai wetu huyu atakuja na hasira. So unajua kuna maex wana makasiriko. Azam ni ex wetu ambaye tunamjua vizuri sana na makasiriko yake, lakini atakuja hapa tutashindana. Kubwa kuliko yote ndugu zangu, Azam FC sasa hivi wamejipata, ni timu ambayo imefanya usajili mzuri, ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara, ni timu ambayo tunaitazama kama timu ya mashindano kweli kweli. Haitakuwa rahisi tukikutana nao, itakuwa ni game ngumu kwa sababu pia na wao wana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanatulipizia. Unajua kule bara tumetengeneza ushindani na Azam, ukiachana tu na kwenye msimamo, tumetengeneza ushindani kwamba kila mtu anashinda kwao. Msimu uliopita walitufunga kwao, tukawafunga kwetu. Msimu umeanza wametufunga tena kwao, tunawasubiria Singida tuende tukamalizane nao. Kwa hiyo huwa tunafungana fungana sisi na Azam, itakuwa ni mechi nzuri, ni mechi ngumu, lakini inshallah haitakuwa kizuizi cha sisi kwenda katika hatua ya fainali.
Kama ambavyo umezungumza, mna historia na timu hizi mbili ambazo huenda mojawapo kutana nayo, kama sio Azam basi ni Mlandege, itategemea na matokeo ya mechi za leo. Masanza, wewe kwa kutizama hapo, kikubwa ambacho ninyi kama viongozi mnazungumza na wachezaji ili kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri kwenye hizo mechi ni kipi?
Kwanza tumeshafunika kurasa ya mechi zilizopita kwa sababu tumeshafanikiwa kwenye hatua ya makundi. Mechi ya Simba hatutaki ibaki vichwani mwetu, yale yameshapita tayari na hesabu zile tumeshazifunga. Focus yetu sasa hivi ni mbele. Kuanzia benchi la ufundi, kocha anazungumza vizuri na wachezaji kuwakumbusha wajibu wao kwamba bado. Mimi kwanza naweza nikasema kitu kimoja. Kupoteza mechi dhidi ya Simba ni baraka iliyojificha kwetu. Ni baraka kwa sababu tumeanza Mapinduzi Cup kwa kishindo sana. Tumeshinda mechi mbili kwa magoli mengi sana. Tumewafunga JKU goli 4, tukaja tukawafunga APR goli 3. Ile kisaikolojia tu inatufanya tujione miamba, tumeshamaliza kazi. Sasa kufungwa na Simba imetukumbusha kwamba jamani, bado kuna kazi ya kufanya. Wazungu wana msemo wao wanasema imekuhumble. Yani ile jambo limekuhumble, limekutuliza kwamba kukukumbusha bado wewe una kazi ya kufanya. Ni baraka kwetu. Kwa hiyo unavyoweza kuona sasa kwenye uwanja wa mazoezi wachezaji sasa hivi wamerudisha focus kwamba anajua bado kuna ugumu katika mashindano haya na ni lazima tu focus, tucheze kwa nidhamu mechi zinazofuata ili tuweze kuvuka kwenda hatua zinazofuata, na hayo ndo malengo yetu. Kwa hiyo mechi ya Simba imekuwa ni baraka kwetu. Imetufurudisha katika kukumbuka kwamba tuna wajibu wa kufanya, ndio huo ambao tunaenda nao na insha Allah tutafika malengo yetu ya msimu huu.
Kabla mchezo dhidi ya Simba mlikuwa mnatamani mchezo wa nusu fainali ambao ungechezwa Pemba, kwa kauli yako katumia kwamba Pemba kule Mungu arogo, lakini ule mchezo bahati mbaya pia kamati imeeleza kwamba kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao mchezo ule hautokuwepo. Baada ya kuisikia ile, kuna chochote kimekujia?
Nimesikitika. Nimesikitika kwa sababu nilikuwa natamani hii burudani watu wa Pemba nao pia waipate. Unajua Mapinduzi, mimi nilivyosikia wazo la kwenda Pemba nilifikiria vitu viwili. Kwanza nilifikiri namna ambavyo wameyatanua sasa hivi Mapinduzi Cup kwamba wanashirikisha visiwa vyote Unguja na Pemba, lilikuwa ni wazo zuri sana. Lakini pia nilifikiria kwamba usalama wetu tukienda Pemba. King Mputa anafurahi. Usalama wetu tungekuwa salama zaidi. Lakini hata hivyo tutajipanga upya kwa ajili ya kushindana hapa hapa. Uzuri ni kwamba tuna timu ya kushindana na inshallah tutaanza na sisi mipango yetu kuhakikisha vitu vinaenda vizuri.
Mshaandaa majeshi kule Pemba?
No. Kwa Pemba tulikuwa tunaenda na Mungu tu. Si tulikuwa tunaenda na Mungu kule Pemba, lakini tutamtumia Mungu hapa hapa. Uzuri Mungu yupo kila sehemu. Kwa hiyo tutamuomba Mungu atatujalia na tutafanikiwa hapa hapa. Lakini mimi nimesikitika kwa sababu nilikuwa natamani twende Pemba. Binafsi sijawahi kwenda Pemba. Napasikia tu Pemba, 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 sijawahi kwenda. Kwa hiyo niliona hata mimi ni fursa mimi kwenda Pemba kujifunza vitu vipya, kuona mazingira mapya na kusimulia kwamba na mimi nishawahi kufika Pemba. Lakini inshallah next time naamini watajipanga vizuri zaidi, tutaenda Pemba.
Masanza, tutarajie pia kuona rotation ya wachezaji zaidi ikiendelea.
We robo finali rotation. Huo mtego hapana. Lakini hata ikitokea mwalimu akaamua kufanya rotation, bado tuna kikosi kizuri, lakini we ile rotation kama ya Yanga.
Kama ya Yanga.
Rotation kama Yanga hapana.
Kwani kikosi cha Yanga ukukielewa?
Ile ni kujivisha mabomu. We mimi kwanza wachezaji wengi, niwe mkweli, wachezaji wengi katika ile mechi ya Yanga na KVZ, ile lineup ya Yanga ndo niliionea pale kwa mara ya kwanza, ndo wachezaji majina mapya.
Yanga na KVZ
Nikasema haya, lakini wanajamini, labda wanajamini na wachezaji wao wazuri, lakini sisi Singida sijui haya yanabaki kuwa maamuzi ya benchi la ufundi.
kwamba hamna kikosi kipana.
Naamini kwenye wachezaji wetu, lakini inategemea na tunataka nini. Kama mechi yetu tunaitaka, lazima tutumie wachezaji ambao wapo katika mwendelezo mzuri ili tupate matokeo. Lakini ikitokea mwalimu akaamua kufanya rotation, akakiamini kikosi chetu, inshallah, kwa sababu wao ndo wapo katika eneo la kiufundi wanajua zaidi, lakini rotation
Kwa hiyo Azam ama Mlandege watarajie kukutana na full mkoko kutoka Singida.
kabisa kabisa. Hatutaki kufanya makosa kwa sababu hatutaki kujaribu. Hofu yangu mimi ni kwenye kufanya majaribio, japo tuna wachezaji wazuri wote, tunaamini kwenye kikosi chetu, lakini mimi naamini kocha atapanga kikosi ambacho ni full mkoko, kikosi cha kwenda kutafuta matokeo. Hakuna mbambamba. Na Singida tuna K7.
Ukimaanisha
K7 kuna Kagere, kuna Kazadi, kuna Kagoma, kuna Kijiri, kuna nani nani. K ziko 7, subiri, simu sinayo. Naomba nitaje tena.
au unataja haraka haraka
Tuna K7.
au Khalid
Subiri, hiyo ya 8 hiyo.
Khalid huko
Khalid inaanza H A K.
K K.
Tuna K7, kuna Kaseke, tuna Kagoma, tuna Kazadi, tuna Kagere, tuna Kadikilo, tuna Kijiri, tuna Kiombo.
Zimetimia.
Kama mnaijua hiyo. Kwa hiyo ikitokea tukacheza na Azam, inshallah hizi K7 zote zitakuwemo ndani.
Kuwepo ndani. Do.
Inshallah, na hizi K7 ndio zitakazotafutia ushindi wa kwenda hatua ya nusu finali. Hata Mlandege ikitokea tukakutana na Mlandege, watakutana na K7 za Singida inshallah, kwa sababu ni K ambazo zinaenda kutupatia matokeo ya kwenda hatua ya nusu finali.
Unakwenda kuangalia game ya Simba.
Yes, lazima nikaitazame kwa sababu tumefanya mazoezi leo hapa na mechi ni saa 2. Sina haja ya kurudi kambini sasa hivi, nitabaki hapa kushuhudia mchezo huu Simba na APR ili nijue naenda kucheza na nani robo finali, kwa sababu hii mechi ndio inaamua Singida tutacheza na Mlandege au Azam FC. Endapo Simba watapata ushindi, maana yake tunaenda kucheza dhidi ya Azam FC. Wao watakuwa wanaongoza kundi, sisi tutacheza na mshindi wa pili kule katika kundi la kina Azam. Tutacheza na Azam. Lakini ikitokea APR wakapata ushindi, maana yake tunakutana na Mlandege. Mlandege tu watusubiri kidogo. Tuna kazi na mai wetu Azam FC ndio ninayoitamani zaidi inshallah. Lakini ikitokea yoyote basi kheri, tutapambana naye yule anayekuja inshallah.
Sawa, tukushukuru.
Inshallah zimekuwa nyingi Zanzibar hii. Asanteni sana ndugu zangu.